Naam, kama ilivyo ada, ukiona nimeshika hiki kitonge jua nakuletea habari za kimichezo na burudani. Chaneli pekee ambayo nakuletea habari na burudani au michezo na burudani ni Chapesa Media. Kama ilivyo ada, pembeni yangu nipo na Mr. Mkude, mwana Simba Sports Club na mwanachama pure wa Simba Sports Club. Jana bwana alisababishwa mpaka furaha ikate na imani usingizi ulikuwa mdogo kwa sababu sio lengo na sio matarajio ya mchezo ulivyokuja kutokea yale matokeo pale visiwani Zanzibar. Ameumizwa na hakutarajia yale mambo. Tuzungumzie kwanza huo mchezo ulikuwa namna gani, wapi walishindwa, mbinu ilikuwa nini, au wapi waliposhindikana bwana Steve Barker, ikiwa misimu uliopita mechi tatu hakuweza kuruhusu kuchukua pointi tatu katika mchezo huo. Jana shida ilikuwa ni nini? Niko na Mr. Mkude hapa Chamanzi Magengeni. Mr. Mkude, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema shehe wangu.
Alhamdulillah.
Vipi hali bwana?
Bwana nashukuru leo sauti inatoka mashallah.
Nimeona jana ilikimbia kidogo ya saa 5.
Ilipotea.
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 Shida ilikuwa mchezo uliopita ule bwana.
Sawa sawa, nimepigwa na kitu kizito kichwani. Lakini nashukuru jambo limekwenda vizuri inshallah.
Ndio.
Kama wanasema acha inyeshe tuone panapovuja, tumeshaona.
Mmeshaona panapovuja.
Tushaona
bwana. Tuzungumzie mchezo kwanza, dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mkude, mchezo ulikuwa namna gani? Wapi Yanga walipowashinda akatanguliza ndani ya kipindi kile kile, akaona mimi hapa nisisubiri kipindi cha pili, mkara chuma 1-0. Wapi unadhani kocha wa Yanga Manqoba aliwashinda au alimshinda ujanja Steve Barker?
Kwanza inabidi tukubali matokeo yameshatokea.
Ndio.
Na kama ni kosa au kukosea, tumekosea Simba wote kwa ujumla.
Ndio.
Kwanza dakika 45 zile za kwanza, kabla dakika 45, dakika 25 tu mimi nilikuwa nataka nimalize mchezo.
Dakika 25.
Mimi nilikuwa nataka nimalize shughuli yangu yote pale kabisa.
Sana, nakubali.
Nimekamata kila kitu, kila mchezo walichokuwa wanakifanya walikuwa wanakosea wenye kila hatua wanakosea, kuanzia midfield yao mpaka beki mpaka striker.
kila idara, Ndio.
Lakini sasa shida mimi sijakuwa na striker force. Sijakuwa na mtu ambaye mwenye maamuzi angalau hata kupiga shuti
ya haraka, angalau hata nje ya 18 ya mtesti kipa kwanza.
yani ilikuwa Tulikuwa tunapiga tu tulikuwa tunafunga, lakini sijapata mtu kama huyo. Nimepoteza mchezo. Dakika 45 nikapoteza. Wakati narudi sasa nakumbuka shuka tayari asubuhi na watu washajipanga.
Wanasema ukiona umepigwa, hebu jaribu kuangalia tena mfumo mwingine wa kujipanga hapo unapoendelea. Unadhani jana striker Osman wa Bongo bwana Ibrahim Doumbia, nini hasa kilichokuwa kinamsababisha ashindwe kufanya maamuzi? Ni ugeni dabi ya kwanza, au pengine ni kitu gani kitete, au bado hawajaelewana na wachezaji wenzie katika mchezo wa jana?
Kwanza kama alikuwa kuna utaratibu ambao unafahamika, jana hata kuanza singeanza. Kama ningekuwa kocha mimi au nahitaji matokeo ya kumfunga Yanga, mimi Osimhen jana singeanza.
Yaani kama wewe ndio kocha, yani umebeba ule
mimi ndio ningekuwa nafasi ya Steve Barker, Osimhen asingeanza. Yule atakiwa atoke kwenye benchi aangalie hawa ndio Yanga na hili ndio dabi. Alikuwa atupe macho juu aangalie jukwani huku akielezwa na kocha wake. Ule umati unataka furaha kupitia wewe.
Ndio.
Wapi umeona makosa na kutuma uende ukafanye.
Safi kabisa.
Lakini unamuanzisha kwenye dabi ambayo Mara ya kwanza inakuwa ni kitu kigumu.
ndio mara ya kwanza.
Wale wenzetu wamewaanzisha dabi kama yule ushauriwe si wanamuita wenyewe.
Shalulile Peter Shashamani.
Yule kashakutana na dabi nyingi South Africa.
Ndio.
Ambazo dabi zina mvuto na zina mikiki kuliko pengine kata kuliko yetu.
Sawa sawa.
Ameshakutana na mikiki mingi katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo una pressure na kumwanzisha muda wote saa yote, lakini sisi alitakiwa pale angenike wale wale Chama Mpanzu tunaenda kumwaga.
Pale ibidi aanze na force 9 Mpanzu.
Vile vile kama tulivyotoka Basi ndio mimi nilikuwa
kama kipindi cha pili pale. na imani mchezo ungekuwa tayari mlishamaliza shughuli.
Yaani mimi nitaka nimalize shughuli mapema afu namweka yule sasa striker wangu na basi nenda kanimalizie kazi. Wakati wanakufikiria utawafunga, jua linakwisha.
Kwa hiyo mchezo wa jana unavyouona, uliona kuna umuhimu pale Selemani Mwalimu jana mechi ile?
Kwa sababu nimepoteza mchezo na sijapata striker wa kupiga hata shuti, nakumbuka lazima hilo niseme na lazima tukiri. Unajua kwanza Selemani Mwalimu ni Mtanzania.
Ndio.
Na anavyocheza mpira Tanzania analichanganya, analikuza hata taifa letu.
Ndio.
Na ni striker ambaye wa ndani baada ya John Bocco hatuna sasa. Ndio yule sasa hivi anafuata.
Tuseme Tanzania wani kwa
Wala ila tu kwa sababu akiwa upande mwingine namna ya kumsifia kidogo watu watakuwa na mashaka nayo, watakuwa na chupli chupli, lakini kwenye uhalisia anafaa na striker pia anajitahidi.
Kwa hiyo kama mchezaji mzuri mnamtambua, ila kumpa sifa kwa vile yuko upande mwingine.
Hili neno linakuwa zito. Neno linakuwa zito. Unaonekana wewe chupli chupli. Utaonekana wale chupli chupli na wewe utakuwa ndo wao kumbe.
Lakini uhalisia unaojua.
Ndio.
Selemani striker na jana angefanyia kazi yangu kama angekuwepo.
Ndio.
Ila kwa Dumbia jana nimeona bora ongeze uongozi tu angenikia Chobwedo. Yaani hata Chobwedo angefanya kazi yangu pale. Yaani mara 200 Chobwedo.
Angekasweka Chobwedo.
Yaani mimi pale pengine ningepata matokeo.
Weze tetesi bora Simba angemaliza kabisa.
Yaani kama jambo lilikuwa limekwisha pale kwa watu mimi sina kwambia mwananchi, yani pale Chobwedo alikuwa ananimalizia kazi.
Malizana na Chobwedo. Hapana we.
Yaani sio Watanzania tunajifahamu.
Ndio.
Tanzania tunajifahamu na tunafahamu nini shida. Chobwedo kashacheza na Yanga, kashacheza na Simba, mikiki ya Tanzania anaijua.
Na mabeki walikuwa ni wale wale.
Mabeki na ule umati anauona. Alafu isitoshe huko sasa hivi mwaka huu angekuja kwenye klabu kubwa ina posho ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo angecheza mara mbili ya pale.
Kwa hiyo sasa kuhusiana na striker Dumbia, je, mumpe muda au bwana mumpe tu senki uongozi ufanye mipango uingie sokoni chapu utafute striker?
Kwanza mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi. Kwa sasa mtangazaji, hakunaga mchezo wa kupeana muda.
Ha?
Mbwa siku zote afugwi mkubwa. Mbwa huwa anafugwa mtoto, akienda kwenye mawindo kashakuwa mkubwa. Kwa spidi na inayotakiwa sasa hivi hakuna mpira wa kupeana muda. Kashatuangusha, waangalie tu ustaarabu na tuanguke kwingine basi.
Musake striker mpya kwa sababu mnaelekea kwenye mashindano ya kimataifa sasa hivi.
Yaani ndio kubwa hilo kimataifa. Na kesho kutwa pia nina game na mwanangu Kaseja kule Kaitaba.
Ndio.
Lakini pia sasa sitaki niende na striker ambayo nakwenda mimi roho juu, utafikiri labda niko kwenye Vespa muda wote nahisi kuanguka. Twende na jambo lilokamilika.
Ndio.
Tujue kabisa tuna striker au tunacheza bila striker, lakini tunatumia marhaba.
Bila striker mnatumia false nine.
Bora twende na mfumo kama huo kama tuliotoka nao awali na tumalizane nao.
Ndio.
Lakini isitoshe hiyo Steve Barker aangalie mapema sana.
Ndio.
Na uongozi wa Simba kwa ujumla.
Bwana sasa hivi sasa Bwana Mkude, baada ya kupoteza ule mchezo jana, tayari mashabiki wanasema mwenyekiti itisha mkutano haraka sana iwezekanavyo. Hapa kuna jambo.
Jambo liko kubwa Simba. Jambo liko kubwa Simba, na kama tunataka tucheze mpira tufanye tupate matokeo. Kwanza tuondoe makundi. Simba sasa hivi brother iko na pande tatu kama wax.
Ina pande tatu kama wax.
Yaani Simba ina pande tatu kama wax. Simba ina Mohamed, Simba ina Mangungu, Simba ina Jeiruti. Hilo sehemu watu hawaiangalii. Simba ina Mangungu ana watu wake.
Ndio.
Simba Jeiruti ana watu wake.
Ndio.
Simba Mohamed ana watu wake. Hatuwezi kutengeneza Simba, tuamue tu kama Simba tunampa Jeiruti, tumpe, yani tumpe Simba yote, yeye ndo apange safu yake.
Akabidhiwe. Ndio.
Huyu atakuwa nani, huyu atakuwa nani.
Ndio.
Kama wenzetu wanavyofanya, hamna chupli chupli.
Hakuna huku mambo mengi.
GSM timu yako hii hapo, yeye ndo anapangilia wewe rais, wewe makamu wake, wewe utakuwa mjumbe.
Ndio.
Ukisumbua wanakupiga chini huko juu kwa juu. Si wale pale mambo yanakwenda.
Hakuna kelele.
Lakini Mangungu atataka maslahi na timu yake. Mohamed atataka maslahi na timu yake. Jeiruti atataka maslahi ya jezi zake na watu wake. Hatuwezi kupata Simba brother. Simba ina pande tatu kama wax.
Ndio.
Sasa mimi miaka yote nakuwa Yanga akiambiwa unacheza na Simba, yani walikuwa hawatamani.
Walikuwa wanaogopa.
Lakini sasa hivi Yanga anafanya mazoezi kucheza na Prison na Simba anakuja tu anatufunga. Yaani sasa inakuwa mtihani. Sasa huyu Simba amekuwa mbuzi.
Na kuna kauli wanaziongea bwana siku ya jana. Punguzeni ile, na nukuu kauli ya huyu alikuwa ni beki wa kati ya Yanga.
Ndio.
Anasema shida kilichowaponza jana mpaka mnafungwa, mlikuwa mnaongea sana na kujiona tayari kikosi chenu kiko imara zaidi. Na pia wao jana kama striker wao angetulia, ina imani siku ya jana mngeondoka nyinyi na goli 4.
Hilo bila uficho lilikaa wazi linaonekana. Clear chance.
Kwa mitandao pia imewaponza?
Clear chance. Wao wanahisi mitandao imetuponza. Lakini sisi kinatuponza sisi wenyewe. Yaani kama ni kondoo unamchanga, yani anaumia na mafuta yake.
Kondoo anaumia na mafuta yake. Huku anaungua.
Sisi wenyewe huku watu wanamsifia bwana mkia wake kondoo mtamu, lakini mafuta ndio yanamzuru.
Ndio.
Sisi yani sio labda tuseme mitandao imetuponza au hizi media zenu zimetuponza. Sisi tunajiponza wenyewe.
Sasa nyinyi mnajiponzaje wenyewe ikiwa tayari mlikuwa mnajipa plot?
Jana umeona timu, jana tumecheza mpira.
Ndio.
Jukwani kamera zilikuwa zikionyesha, unaona Yanga wote wapo. Wote Yanga wote wapo.
Ndio.
Sijui labda pengine macho yangu ilikuwa nimefungwa.
Kasoro GSM tu hayo.
Mngenisaidia nyinyi labda kuangalia jukwani, mliona wote wale walikuwepo kwangu mimi?
Jana wote walikuwepo.
Walikuwepo eh?
Walikuwepo.
Walikuwepo wote na wameangalia burudani.
Wote walikuwepo na cheki burudani.
Sasa wakati wanateremka chini kuja kuchukua medali hapa. Hapa ndipo palikuwa pana shughuli hapa. Kwa hiyo lazima tuangalie Simba bila kuficha. Kama hatujaamua kusema tunaitaka Simba iwe moja, kama kauli mbiu yetu ile nguvu moja, ile ipo kwenye kadi tu, lakini katika uhalisia haupo.
Ndio. Nguvu moja sasa Simba haipo.
Yani Imebaki kwenye kadi tu imeandikwa Simba nguvu moja, lakini sio hakuna nguvu, hakuna nguvu moja, hakuna.
wanachama na mashabiki Nini kifanyike sasa ili nguvu moja irudi kuanzia kwenye kadi mpaka kwa wanachama?
Ndio huu mkutano unataka kuitishwa, na pili ikiwezekana tuamue moja tu. Kama ni bosi Mohamed anapewa Simba, apewe Simba yote, asiwe tena sijui mdhamini mkuu kaka pembeni, yani awe kama yeye ndio rais, ndio mwenyekiti na kila kitu, apange safu yake. Ili tukikurupuka tunamsema mtu mmoja tu. Sasa hivi hujui umseme nani? Jayrutty ana kundi, Mohamed ana kundi, Mangungu ana kundi. Hilo kaa ukijua Simba ina pande tatu kama wax.
Kwa hiyo kuna matabaka tayari ndani ya Simba na ndio maana inapelekea hii mpaka mnapoteza dabi.
Haya makubwa na haya wapo kwa ajili ya maslahi. Sasa usikae kwa ajili ya maslahi yako alafu ukaiteketeza nchi.
Ndio.
Yaani ukaiteketeza umma, kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi maslahi ya chama kingekuwepo, maslahi ya wananchi hayapo, inakuwa hakuna mambo kama hayo. Ndio maana mtu akishakuwa mimi ni rais, basi natakiwa nitengeneze barabara kwa ajili ya wananchi wote.
Ili wapite.
Awe wa chama changu asiwe wa chama changu.
Ndio.
Lakini Simba ina profile kama hiyo. Yaani sasa hivi Simba bila kuficha, ndugu mtangazaji. Narudia, Simba ina pande tatu kama wax. Wakubali, Wakatae.
wakatae.
Na watakaokataa ndio wale ambao mmoja wapo katika makundi hayo hayo na tunawatambua.
Ndio.
Kila mtu ana pande lake. Leo huyu akiongea neno hili, kesho utamsikia wamemlazimisha hebu omba radhi kidogo, maana akisema hivyo, akimsema huyu wewe huyu atakushitaki, sio omba radhi. Kwa hiyo Simba tuifanye timu moja.
Ndio.
Iwe Simba moja na nguvu moja kama kwenye kadi. Inakujaje? Hiyo ili irudi inakujaje? Turudi kwenye mfumo wetu ule wa zamani.
Upi huo?
Ule wa zamani alikuwaga pale Mohamed Simba, basi tumemaliza.
Mama Mo kama Mo.
Yeye ndio alikuwa anapanga safu, alikuwa anamtimua mtu ana uchupuli chupuli tu, walikuwa Yanga wacheze na sisi.
Ndio.
Simba alikuwa ya dalali, mwenyekiti yeye, kila kitu yeye, Yanga hata sala alikuwa hapati. Sasa Yanga akitufunga sasa mzee dalali yule alomuona
hana jana, alikuwepo jana.
Yule amemuona hana elimu yule, na aloanzisha matamasha ya dunia ya Afrika.
Simba Day, Tena.
Afrika Day yote sasa hivi.
Nasikia mpaka Manchester wanataka wafanye kisa nini mlianzisha.
Yani, Yule Yanga hajawahi kumfunga mzee Dalali akiwa mwenyekiti pale hata siku moja. Mimi toka napata akili najua kabisa mwenyekiti mzee Dalali hajafungwa na Yanga hata siku hii.
Siku moja.
Leo hii mwenyekiti Mangungu tunafungwa sisi, yani Yanga Yanga tuogope ule mchezo kutaka unataka elimu CPHG C form 6 namna gani?
na elimu ipo.
Sio mpira, mpira hauna elimu. Mpira unachezwa pale chini. Mpira unamalizwa pale pale. Na kama mpira ungekuwa na elimu, mbona jana kuna watu wenzangu, Simba wenzangu wanamwaragija, kumbe wanamlaumu kwa sababu kaongea Kiingereza. Sasa ndio sababu mpira elimu, mbona mnamlaumu Arajiga?
Kwa kumbe hawajaelewa alichokizungumza.
Lugha tu imetushinda basi, na kwamba Simba wote alajigana, maana ni kambi ya Kiingereza tu hicho. Lakini alichokieleza manake hakuona jambo kule mlolitaka alikuwa. Sasa wewe leo hii uniambie si kiongozi uwe wa Simba, uwe si na diploma. Haya, wewe una diploma unawaongoza.
Wana PhD wengine chini huku.
Wewe una diploma, una PhD unawaongoza kwa kina sisi ambayo ndio wengi sisi.
Hamuelewi.
Jana kaongea tu Arajiga tu kaongea lugha ya Kikristo pale. Kaongea Kiromani. Wote tumepata tabu. Kaka, tu hii Simba tu kaongea tu Arajiga Kiromani pale tunaita.
Watu umepoteana pale na mkasema katumiaje lugha ya Kiingereza kati Waswahili bwana.
Imekuwaje si wa Tanzania mbona tunaongea lugha?
Tutetea lugha hiyo sasa tuelewe.
Katuzulumu bwana. Katuzulumu bwana, katuzulumu Arajiga kwa sababu kaongea Kiromani Catholic. Nikamwambia jamani, hata mahakamani hukumu inatoka Kiingereza. Mbona msemi mahakama inakuonea? Sisi tukubali matokeo tu. Tuwaambie Simba kama mnawaongoza wala saba, basi mwenye kuelewa mpira hata akiwa la nne apewe.
Ndio.
Apewe Simba, apewe uongozi, twende na kazi.
Sawa, sawa.
Na mpira sasa hivi ni mchezo wa wazi.
Hakuna kujificha.
Mpira sio kama ule wa zamani ambao ulikuwa Simba inaenda kufungwa na Al Ahly goli 7 au 4. Tukirudi huku tumeujumiwa sasa hivi Azam kafichua.
Ndio.
Mpira unachezwa kila mtu anaona.
Anaona. Unataka kutembea uwanjani kabla ya mechi unaona.
Boli litembee kama anavyosema mwanangu Juma Mgunda, boli linatembea kweli. Sasa alafu pili, kama tunashindwa kabisa kusema tunafanya uongozi wenye maana, basi tuangalie na hao walimu tunawaleta pia. Kuna vilabu ni vikubwa kuliko Lazima tu tukiri kabisa.
mwalimu.
Kama mimi mmoja wapo ninayezungumza kwenye media sasa hivi. Mimi toka Simba wanamtangaza Steve Barker. Mimi kama mimi sikuwa.
Kwa hiyo Steve Barker bwana binafsi humuelewi.
Yani, Na narudia mimi Mkude mwanachama wa Simba na hiyo hiyo 1000 yangu ya kadi inotoka kwa mwaka mara 10,000 shilingi 12,000.
wewe binafsi.
Toka Simba uongozi wangu unamtangaza Steve Barker. Mimi sijamuelewa.
Wapi mbinu wewe binafsi unapoona bwana Steve Barker hatoshi Simba yani sehemu gani wewe binafsi?
Kwanza tusiangalie CV kwenye makaratasi. Tuangalie hata pale alipokuwa anafundisha. Ile klabu alikuwa anaifundisha kama ni hapa KMC.
Stellenbosch.
Yaani kama ni Tanzania ni KMC.
KMC,
Sisi tumecheza naye Zanzibar, mpira wake kukauani.
Mkampiga moja, ndio.
Na mpira wake kukauani.
Ndio.
Nimekwenda kule kwake kakauani, nikamtikisa kidogo, nikakaa pale, nimepata suluhu, nimeondoka.
Na pointi yako moja umezama.
Nimerudi huku mimi nimetoboa. Amekuja huku unamwambia yeye ndio kocha mkuu Simba. Jana mimi nimecheza dakika 25 nimekaa mimi uani. Mfumo ule mimi ninao, hata nikipata goli moja mimi nakaa uani.
Ndio.
Sasa
kama Mourinho vile.
Simba ile ambayo tunajua sisi, mzee Mgunda alikuwa ananiambia ball itembee.
Pale hakuna.
Asilioni.
Yaani jana ukuliona.
Si jana tu. Japo napata nafasi ya pili, lakini sio jana tu. Mimi hata kombe hili mwaka huu kulikosa na chupuli chupuli zake pia nazo zilikuwepo. Yanga anasuluhu na nilazimisha mimi naenda kusuluhu. Yanga akifungwa na mimi unanilazimisha kufungwa. Yaani unanilazimisha kufungwa wewe mwalimu, inakuwaje? Tufike hatua Simba ni kubwa kuliko mwalimu yule wa sasa.
Inabidi mfanye mageuzi.
Hawa jamaa zetu wamechukua back to back sasa hivi, wameshatu overdose mara 5 si mara 6.
Mara 5 tena.
Washatufunga sisi mara 6. Lakini bado walimu wanawaona hawatoshi.
Na wanaongeza tena.
Yaani mwalimu anaona hawatoshi. Sasa wewe unalizika vipi? Leo hii wewe kama kiongozi unakaa kabisa, unalizikaje na mwalimu? Unalizikaje na matokeo ya Simba? Unalizikaje na mpira unaochezwa Simba? Bado sijauelewa.
Au ile kauli ya kusema pesa ipo benki ndio sababu ya hayo yote?
Ile ni pesa yake na ana haki ya kusema iko benki kwa sababu hela yake haiwezi katembea barabarani.
Ndio.
Ile ni pesa yake na iko benki, wala hatubishi. Lakini pesa ya Simba inatakiwa iingie kwenye mzunguko, inunue wachezaji, tucheze mpira au mpira uchezwe. Sisi wengine furaha yetu nyavu ikicheza tu.
Ndio. Dakika 45 bwana, kipindi cha kwanza. No shoot on target, no shoot off target. Unadhani kitu gani kilichokuwepo kinapelekea Simba washindwe hata kumtikisa kidogo Diarra pale?
Ndio hicho nilichosema mara kwanza. Kama ningekuwa nina watu wenye maamuzi wa kusema anapiga hapa, mimi dakika 25 Yanga Yani zaidi ya goli 2.
Ulishamaliza. Tuje kwa refa Arajiga. Mchezo jana ulibalance au kuna sehemu unaona kidogo alienda nao akasema jamani ngoja niwashike nyinyi mkono?
Miongoni katika watu nao pia wanasema hawajawahi kumkubali Arajiga hapa katikati kwenye msimu uliopita.
Ndio.
Mimi nilikuwepo.
Ulikuwepo.
Lakini katika watu kwa jana nimekaa kutazama kwa mpira wake unavyochezwa, mimi jana sina deni naye hata moja.
Kwa siku ya jana. Huna kinyongo naye, huna mashaka naye, huna deni naye.
Yani, na deni sina, Yani sina deni naye kabisa. Hata ningekutana naye nampa mkono, naambia mimi jana sina deni na wewe. Mimi jana nimefungwa kwa sababu ya pesa iko benki. Mimi kosa langu mwenyewe, bora ningemchukua hata Chobwedo. Mpira umechezwa wazi brother.
Ndio.
Arajiga kasimama jana katika mchezo wa mpira kabisa.
Amenyoka bwana. Sawa sawa.
Yani sina deni naye.
Futa makosa yale ya nyuma yote ambayo wengi walikuwa wanamlalamikia na kuonekana bwana huyu mpendeleaji hawezi.
Yani Katika watu nimerudia tena, mimi nilikuwa Arajiga akishashika filimbi na Simba. Yani nilikuwa Hata mpira yenyewe najua mimi nishafungwa, ila idadi ya magoli nilikuwa nasubiri tu muda ufike.
Imani ilikuwa tayari imeshakata.
Lakini kwa jana mpira mpaka unakwisha. Mimi Arajiga sina deni naye.
Huna doubt naye.
Na ndio maana nimewaambia wenzangu, nyinyi mnomlaumu Arajiga, kilichowashinda nyinyi ni lugha, sio Arajiga.
Lugha ile Kiingereza
basi tu Kiromani kaongea mimi napenda kuitaka kaongea Kikristo. Yaani ameongea Kiromani Catholic. Yaani ile tu ndio ukimkuta mwana Simba yote anamlaumu Arajiga.
Kile kitendo
alivyorudi kwenye video pale kuja huku walitaka labda azungumze kilugha chetu. Bwana kule nimetoka kuangalia video kule hamna tatizo. Lakini karudi kule na lugha. Sasa yule ameangalia ni refari yeye wa kimataifa, ni refari wa beji ya FIFA.
Sahihi kabisa.
Azam inaonyeshwa Afrika nzima karibia.
Sahihi kabisa. Afrika Mashariki kote.
Wataelewaje wengine kama angetaka ongee kwa lugha yetu sisi? Ndio maana ameongea kwa lugha ya ambayo dunia inajua ya kibiashara.
Ndio.
Wewe na mimi tusiofahamu ishara imeonyesha mikono zikafanya. Jamani, hata hii uelewi kama hamna kazi hapa, no doubt. Kwa hiyo bila kuficha ndugu yangu, kwa referee sina makosa naye.
Ndio.
Na wala tena huko nyuma tusameane tu kwa sababu na ligi ishakwisha ya kule. Hii ndo tunaenda kuanza tena.
Bwana, ufunguzi umeanza wa ligi jana rasmi, watu wanaingia mzigoni. Simba anaelekea Kagera kukutana na Kagera Sugar, akitoka hapo anatakiwa akakutane na Fountain Gate, akakutane pia na Singida, zote hawei hizo. Unaizungumziaje kiwa tayari kashatoka na maumivu huku mchezo uliobaki mitatu anaenda kuicheza?
Au wengine wote mimi napiga.
Au mbele unapiga?
Yaani mimi sasa hivi kutoka na hichi kilichonikuta kule mbele mimi natwanga.
Lakini unamkumbuka Fountain Gate alichokufanya huyo?
Yaani Fountain Gate namfahamu, sijui Singida Big Star nimemshughulikia kwenye Kagera, huyu kule ni kwenye Kagame Singida nimemshughulikia.
Na huyu Kagera,
Huyu tu mimi ugomvi wetu huyu bwana wa jana ndio ananipata bwa, wengine wote wajiandae kunipa pointi 3.
Kabisa.
Tena na kazi na Azam naye nina shughuli naye kabisa tena.
Azam anataka kurudisha pointi zako 4 za msimu uliopita.
Yaani yule ndio kinaniuma sana, ndio sababu ya kukosa kombe naye akiwemo. Sasa kama walimtuma Tilipui subiri.
Sasa naambia na Faisali hatoki, yupo.
Mimi sidhani kama Simba inafungwa na Faisali akiwepo, hayupo Simba au Yanga.
Ndio kiungo wenyewe pale, Mlishaji wa mbele pale na mwenyewe anashinda.
Faisali si mchezaji wa Azam?
Ndio.
Na tumecheza nayo ile pointi 4 zote nimekosa akiwa Azam. Kwa hiyo mimi siwezi kumuelezea Faisali labda kikwazo kwangu. Faisali alikuwa kikwazo kwangu wakati yupo huko Madensa FC huko. Ndio kidogo alikuwa ananipa tabu, lakini kule mimi sina shaka.
Kwa hiyo Tripui unamaliza.
Yaani naluka naye vizuri tu.
Kabisa.
Yaani mapema kabisa. Na mimi nitahitaji media tena. Baada ya kumalizana naye nitahitaji media tena.
Neno la mwisho bwana kuelekea kwa mashabiki wenzio wana Simba Sports Club kuhusiana na michezo mnayoelekea mbele na kuhusiana na haya yaliyopita siku ya jana.
Tubaki na Simba moja na tuwe na Simba moja na iwe Simba moja. Kama kauli ya kadi inavyosema Simba nguvu moja. Tuondoe, tukubali sasa hivi. Simba tukampe mtu tu.
Ishe.
Awe kainunua, awe kafanyaje, hizi programu za serikali wao ndio wakaenda huyo mtu amwelekeze tunatakaje, naye afuate masharti ya serikali inavyotaka, mpira ndio utachezwa. Lakini kwa Simba ile na mfumo ule ninaotaka, haituwezi kucheza mpira.
Sasa hapo hapo malizia na kodi moja. Hapo hapo nataka umalizie na kodi moja.
Ndio.
Apewe nani, mwekezaji, mzabuni? Maana kwa mzabuni mzigo unatoka na tayari mmeshaona kuna Ilza limeingia jezi safi. Apewe mwekezaji au apewe mzabuni?
Kama ratiba inaruhusu.
Wewe sasa nakuzungumzia wewe.
Ndio nasema Mimi kama ratiba na katiba inaruhusu. Huwa mara nyingi watu wanasema mchana ukila ugali usiku unabadilisha chakula. Asubuhi ukinywa chai, jioni unabidi ubadilishe chakula. Kidogo tumuombe Mohamed, tumtake radhi, maana Simba mwenzetu. Kama Jayrutty mzigo upo kweli, na kabla yote kwanza kamati kae mkague kaunti iko kweli au ndio uje kuuza jezi afu ndo mna gani. Kama yuko kweli mzigo upo, uweke mzigo Simba tucheze.
Kweli.
Tuweke mzigo, apewe tu.
Akabidhiwe mikoba.
Apewe yote kabisa.
Mwaya apewe mikoba.
Simba yote ile pale. Mimi najua kabisa kwanza hata chupuli chupuli pale itakuwa hamna.
Atoboi mtu.
Na bado ujanja ujanja itakuwa hamna. Kabole si unajua tena akishakuwa yeye ndio top in mambo ya Jambo linakamilika.
Pale mambo mengi.
Na kama yeye atasema tunamuona hatoshi, basi huyu mzee wetu tutoka naye tumkabidhi, lakini tungebadilisha kidogo mboga.
Upepo.
Tungebadilisha upepo. Kwa sababu inakuwa hata rahisi namna pa kumsema, kwa sababu mara nyingi huyu Jayrutty anaongea lugha yetu.
Huyu
Huyu mwingine anaweza kubadilisha kaongea Kihindi afu tukashindana. Lakini huyu bwana anaweza kaongea akisema aende kuongea Kihaya huku tunao maki yote yote Tanzania hapa hapa, kwa hiyo tuna uwezo kumdhibiti.
wapo. Maana sio kama jana ya Ya Arajiga.
Kumdhibiti. Jana Arajiga Simona Arajiga jana ameongea Kiroman Katoliki, Simba tunamuona katuonea. Lakini hajatuonea hata kidogo. Ila tu na akikosea huko mbele nitasema media si zipo.
Yes, ipo leo.
Mimi naelezea mechi ya jana.
Chapesa family muda wote na kupata
Naam, mimi mechi ya jana sina kesi naye kabisa kuanzia yeye na wala nzimeni wake.
Safi kabisa.
Yaani mpaka leo kwenye meza mimi wote jana nasema ukichezeshwa mpira kama ule bingwa atapatikana.
Asante sana.
Katika ligi kuu.
Bwana, nilikuwa na Mr. Mkude hapa Chamazi na imani tunasubiri maoni yako, komenti zako. Umesikia alichokizungumza Mkude, anasema sasa ile nguvu moja isiwe kwenye kadi tu, iwe mpaka huku kwa mashabiki na wanachama kwa pamoja. Kama nyinyi ndio wa kuibeba Simba na nyinyi ndio wenye maamuzi ya kuiokoa Simba kama mnaona Simba imeelekea sehemu ya shimo. Mimi sina la ziada, nipo Chamazi na Mr. Mkude. This is the family. Tunawaletea hii ripoti kutoka huku Chamazi. Bye bye.